Kile ambacho kilichotendwa kwa huyu mtoto ninaregesha kwa aliyetenda. Aliyetenda alijua alikuwa anafanya nini. Ninamnyang'anya aliyetenda miguu, ninamnyang'anya sauti aliyetenda, ninamnyang'anya achanganyikiwe, tuweze kujua ni nani kuanzia saa hii na kuendelea.
Unaona?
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 Ma,
Jerry.
Njeri.
Mwache hivyo mwanzo, mwache hivyo mwanzo.
Yes. Ananiita.
nasikia. Nasikia.
Daktari, sasa hii ndio gani?
Nasikia.
Nguvu siishe, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu.
Utapona.
Njeri, hebu kunja miguu. Pole pole, kunja miguu. Kunja.
Miguu imerudi nguvu.
Kunja hii miguu. Kunja miguu.
Hizo nerves zilikuwa zimekufa zimefufuka.
Very good. Niambie mami, unasikia aje saa hii?
Niko sawa. Niko sawa. Nasikia. Naweza sikia kila kitu kwa mwili yangu.
Unasikia vizuri kwa miguu?
Eh.
Unaweza simama peke yako?
Hata energy imerudi, eh?
Unaweza simama?
Eh.
Simama pole pole, hebu msaidie asimame peke yake pole pole.
Unaona, anaongea kama mtoto wa kawaida.
Pole pole.
Hata ako na furaha huyu.
Ya.
Eh? Eh?
Jesus.
Huyu amepona daktari. Kazi yako imekamilika.
Ah, ana mtoto wangu amerudi daktari, anatembea. Tutembee kidogo.
This is very good work.
Hebu mwache, hebu tembea naye kidogo tu kwenda pale hivi. Tembea naye pole pole. Pole pole. Tembea naye kwenda huko.
Anataka nimwachilie.
Mshikilie, mshikilie tu mwanzo, nguvu irudi kwa mwili vizuri kabisa.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ah.
So acha tufike vile daktari amesema, tuone inakuaje, sivyo?
Yeah, tumefika sasa. Yeah.
Eh.
Ako sawa lakini
Njeri uko sawa?
Ako salama.
Ako salama.
Au ulikuwa ume
Ni vile hana nguvu.
Oh, house manager sasa anamulea vizuri, si kama Shiko.
Anamwangalia vizuri. At least sahii niko karibu. Eh.
Iko sawa hiyo,
Yeah, Njeri tumefika.
kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Na jamaa ametufungulia gate huko, tuende tuone.
Acha tuone juu. At least last time tulikuwa na daktari, ilikuwa poa.
Mi naamini atapona sasa vizuri.
Umeona hivyo?
Eh.
Nguvu ndo hana kabisa, nasema hata kutembea tembei.
Kabisa ya kutembea. Kile kidogo anatetemeka.
We
Kutetemeka hata akitembea na zile viji hizo nini zake crutches.
hizo ma crutches.
Ni ngumu, ni shida kunini kustep.
Lakini sasa ako na support. Mi namsupport vibaya sana saa hii.
Sasa babake ana babake sasa kabisa kabisa.
Si kama last time. Babake sasa amebadilika. Thank God for that.
Saa hii hata akishindwa kuteremka kushika kwa lift anambeba.
Ah. Sasa tutoe zile vitu huko nyuma.
Hebu tu tuone kama ataweza tembea kama mama.
Director, acha tuone kama msichana atasaidika. Tumekimbia, unajua ukisikia ni kitu cha kusaidia hapo unaharakisha. Cha babaka mtolee hizi.
Njeri, kuja sasa.
Hebu tujaribu tuone kama ataweza.
Ah, kuja.
Oh, hata amekanyaga chini.
Na hana nguvu. Juu hakuna kiatu anaweza vaa.
Ay, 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 ay.
Itabidi tu.
Hakuna kiatu inamtoshea.
Acha nikusaidie hii.
Kuja tu. Kuja tu, kuja tu.
Pole pole. Pole pole tu.
Takanyaga tu. Haya, kuja.
Mshikilie ndio nishuke. Ujue uchunge asianguke, mshike.
Ah, huyu hawezi anguka. Ah, Njeri, jaribu kushika hii mkono.
Wow.
Na hii. Weka hii. Haya, haya, tukuje.
Aya, mshike huko, nishikilie hiyo side.
Eh.
Aya, mami tembea pole pole tu.
Pole pole tu, jaribu vile utaweza. Haya, haya, twende.
Hii ataweza kweli bro?
Acha tujaribu juu unajua bado ni
Acha tuone tu, lazima tujaribu.
Si ataumia miguu juu unaona na nini?
therapy. Bado ni therapy kidogo.
Anavuruta miguu, wei, ataumia. Kuna vile ambavyo inaweza mbeba.
Lakini Njeri.
Ama nimweke kwa mgongo.
Ili umbebe baba Njeri.
Ah, wacha nimbebe. Hebu chukua hizi.
Leta hii.
Mshike vizuri asianguke jamani.
Eh?
Yeah.
Twende.
Wa.
Twende hivi. Brighton ubebe hizo zake. Njeri, takuwa sawa.
Mm. Mm.
Usiende pale kwa wale watu. Mweka hapa kwanza.
Eh.
Unaweza kuwa na kitu ala. Ay. Uko na kakitambaa hivi?
Labda babake atoke atoe nini yake.
Babaka toa jacket eh?
Eh. Msimamishe.
Nisaidie. Angalau asiumwe na wadudu hapa kidogo before daktari. Daktari! Daktari ameenda wapi jamani?
Haya.
Pole pole. Pole pole tu.
Daktari nakwambia kuna makubwa hapa. Nasikia hata hawezi keti. Akiketi akiachwa kama ameketi anaanguka. Sasa hapa tena atakalia nini?
Acha nimshikilie.
Ah, tutakaa hivi kwanza.
Ah, mshikilia.
Tamshikilia.
Eh.
Na wale wengine mbona wametoroka daktari hapa na uliwaambia wasitoke hapa?
Yeah, wamesema wacha wakae pale kidogo.
Namuona.
Hii ndio kazi yao. Hapa ndo mahali walikuwa wametufikisha.
Ah, lakini leo is much better, si kama ile siku.
Ya leo uso inaonekana sawa
Ile yako at least hata kasura
Sikanaonekana
kuliko ile siku.
kamenini.
hata kuna smile kwa macho. Eh?
Lakini mambo imenikasirisha sana kwanza kwa huyu mtoto.
Kuna smile kwa macho leo.
Eh. Naona last time hata hakuwa.
Hmm? Hebu nipatie hizo scratch zake. Crutches.
Sorry.
Haina shida.
Mshikilie babake.
Unaniona? Unaniona vizuri sasa?
Mm.
Unasikia aje hapa hivi?
Sikii kitu.
Hausikii kitu? Kabisa?
Mm.
Eh?
Mm.
Kabisa kabisa?
Eh.
Hapa hivi?
Hakuna.
Hakuna kitu unasikia?
Mm.
Kweli?
Acha niwekee sauti, nasikia sauti yake iko chini kabisa.
Hizi ni kutoka siku ngapi ametembea nazo?
Toka ile siku tulikuwa na yeye tukaenda hospitali, at least akuwa anatembea ache kushida amelala.
Kuanzia ile siku? Aha. Aha.
Juu nilinotice ako na vidonda.
Okay. Njeri, unasikia nini hapa?
Mm. Hakuna.
Hakuna kitu?
Mm.
Na hapa?
Hakuna pia.
Hakuna kitu unasikia?
Kwani miguu imekufa ganzi?
Mm.
Yeah. Unajua ile kitu ambayo imefanyikia huyu mtoto, kuna nerves ambazo zinakuwa transformed kutoka huku hivi, zinapeleka message kwa mgongo, kutoka kwa mgongo inaenda kwa brain. So ile kitu imefanyika kwa huyu mtoto ni nerves zimekufa. Unaona?
So ni kama ako paralyzed ama namna gani?
Yeah, kwa sababu eventually when nerves zikikufa kwa mwili, that means you are paralyzed. Na kwa huyu mtoto, kwa sababu ya ile kulala sana kwa kitanda, kwa sababu hata tulipata haja alikuwa ameachwa ni pale pale.
Kwa baya sana.
So katika ile state ambayo huyu mtoto alikuwa, nafsi zilikufa kwa mwili. Unaona? Wakati nafsi zimekufa kwa mwili, ni ile kiwa, that's why unasikia hata hapa hivi, unajua the part sensitive ya binadamu huwa unaona hata mtoto akiwa mdogo, ukijaribu kuangalia nini parts za binadamu mahali wanaangalia, we usually tunaangalia hapa chini. Ukijaribu kufanya hivi kama huyo mtu ambaye asistuki, hapo ndo unaelewa kuwa huyu mtu nafsi zake zimekufa. Then unakuja hapa kwa masikio hapa hivi, unajaribu kupinch. Kupinch ni ile unajuna kidogo, ndio unaangalia kama huyu mtu ako active. Ukiangalia kutoka hapo unajua huyu mtu nafsi zake zimefanya nini? Zimekufa. Then tunakuja kwa mkono. Ukitaka kujua pulse za mtu kama zinagonga, unakuja kwa hii kidole, Unakuja hapa hivi, kuna hii part. Unaona hapa hivi? So iende kawa nitawafundisha kidogo. Upande wa first aid, ile huduma ya kwanza. Unafuata hii kidole kwa hii laini hivi, unakuja unapata hapa hivi, ukishika utasikia vile mtu anapumua.
Kweli.
So huyu saa hii nitajua vile anapumua nikishika hapa na nikiangalia kwa saa yangu. Kwa sababu roho ya binadamu vile hii saa inachapa hivi ndio pia roho inaenda. So unajaribu kusikiza hapa hivi. So kwa kupumua ako sawa. Hizo nini zinafanya, pulse zake zinafanya vizuri. Lakini sasa ile kitu ambayo huyu mtoto ako nayo shida saa hii ni nerves.
Okay.
Nerves zimekufa. Nerves zimekufa na nerves huwa hii message inatoka hapa hivi, inakuja hapa hivi, inakuja huku, inakuja hizi side. Hapo ndio unajua huyo mtu nafsi zake zimekufa. So huyu ile kitu ambayo imekufa kwa mwili yake ni nafsi ndio zimekufa. Unaona? Nafsi zimekufa kwa huyu mtoto. Na hii kazi ni nzito. Nzito kiasi.
Utapona, utapona.
Sawa.
Sasa na nafsi zikisha kufa hivyo, unapata huyo mtu anakuwa prolonged. Hata ile message ambayo inakuwa transformed kwenda kwa brain inachukua muda. Ningeomba wale waliofanya hiki waitwe, si wako hapa?
Wako wapi?
Mama na msichana wake wakuja washuhudie ni nini walifanya na waone ni kitu gani inafanyika kwa huyu mtoto.
Kujeni hapa.
Walete.
Wakuje.
Kwanza sasa niko na hasira nao nikiona huu mtoto.
Hebu kaka ufala.
Wakuje, wakuje, walete, walete.
Nikiona mtoto nasikia hasira sana nao.
Walete, walete.
Wa.
Waambie wakuje hapa wote.
Nikuja na kiti daktari.
Kuja, kuja. Nataka wakae hapo. Wekee huyu mama kiti hapa hivi.
Ni umesema nigeuze uangalie vile ambavyo.
Wekee huyu mama kiti hapo hivi.
Acha mimi nikae hapa kwa kajua kidogo.
Nataka ukaa kwa kajua.
Niote jua kidogo. Pale kuna nini sana?
We kaa hapa, kaa pale, kaa pale.
Wacha niondoke kwa sehemu yao daktari.
Huyu. Enda kaa pale. Kaa pale.
Shiko.
Weka hiyo kiti hapo Shiko. Hiyo kiti yako weka pale.
Hii.
Mbona unaogopa?
Sisikie vile. Unaogopa daktari wewe?
Ama umeona msichana ukafikiri hatapona? Huyu anapona leo. Anapona. Kaa hapa.
Nawasamehe na narudi nafikiria mambo mbaya.
Kwa nini unasikia kukaa huko?
Ah, sasa ni mnanifanya aje?
Kuja kaa hapa. Kaa hapa. Hii kazi nyinyi ndio mmefanya.
Hapana.
Kuna mmoja wenu amefanya hii.
Unaona mama Shiko, unaona?
Nini?
Unaona mtoto wangu?
We hujazaa, si ndio?
Si yako uhai.
Haujazaa, si ndio?
Ako uhai anatembea.
Haujazaa, si ndio? Mama Shiko, we unazaa, unajua uchungu wa mtoto, si ndio? Hebu angalia huyu mtoto. Huyu mtoto nafsi zimekufa kwa mwili. Umemsukumia yeye sasa atembee na hizi vitu.
Sasa nani anamsukuzini?
Sasa si, ni hii
Ugonjwa tu inakujanga
Ugonjwa gani?
ugonjwa tu kuna mmoja wenu alifanya hivyo.
ugonjwa inakuja inapata mtu kwa mwili.
Inapata mtu gani?
Hapana, sio lazima muamini kila kitu na nyinyi.
Oh. Si lazima.
Ai. Si bado
Kwa nini bwana ile alikuja kwa nyumba yangu ndio mtoto aligonjeka? Mbona?
akiwa mtoto mdogo.
Hajakuwa hajai kuwa mgonjwa. Mbona Saida alikuja kwangu ndio aligonjeka?
Unajua hivi ndio vile ulikuwa umepangiwa.
Nani?
Huyu ulikuwa umempangia hivi.
Ulikuwa umepanga nini yote?
Daktari, sasa ni nini walifanya?
Hakuna kitu nafanya.
Mbona daktari unapenda kutupitishia kwa mateso?
Nini daktari?
Nyinyi ndio mmetupitishia kwa mateso Shiko.
Unataka tufanye harambee atumnunulie kubwa ama ni nini anatupima hivyo?
Ah.
Sasa wewe unaongea nini? Unaona kila kitu ni mzaha, ni mzaha tu.
Hapana, sio msaha.
Kama ni mtoto wako anatembea na hizi vitu.
Ah, daktari ni nini sasa? Ai. Unatuwekelea manini hapa?
Mauchau.
Mauchafu.
Ni uchafu, tutajua kama ni uchafu.
Vitu zinatoka kwa nini alafu anatuletea hapa?
Hii ni nyinyi mmetuletea.
Si yako na damu?
Hapa hata nyinyi mama Jeria, maneno mengine ni ya kufikiria.
Daktari, tusaidie hapa tafadhali, eh?
Ya kufikiria nini?
Saidia tu mtoto.
Ni hospitali gani hatujaenda? Ni hospitali gani hatujaenda?
Mjaribu hii ingine ya mwisho.
Gani ya mwisho?
Ngoja, ngoja. Kila mtu anyamaze tafadhali. Tulia wewe, tulia. Tulia. Tulia msichana. Bado.
Hapa kuna kazi hapa.
Ai, daktari. Ah, wacha kuniduga. Sawa, sasa umejaribu sana wewe sasa. Ah.
Kile ambacho kilifanywa hizi vitu, kile ambacho kilitamkwa kuhusu hizi vitu, ninaanza kuchukua mamlaka, ninachukua mamlaka, ninachukua mamlaka, ninachukua mamlaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akapumzika, akastarehe siku ya 7. Akakaa akafurahia kazi aliyoifanya. Sasa ngoja muone maajabu. Ngoja muone maajabu. Mama Njeri, Baba Njeri. Unasikiaje mami?
Unajisikia mguu?
Ametingika,
Si ametingizika? Ngoja. Amefanya nini?
Unajua kuwa nasikia kitu? Haiya.
Vidole hata
Amefanya nini?
Si unaona Mungu maajabu.
vidole zinasonga.
Zinasonga?
Eh.
Eh?
Eh.
Nasikia.
Unaona?
Unasikia mguu?
Anafanya nini?
Anasema anasikia kidole ya mguu.
Ana?
Haiya.
Sikia.
Anafanya nini?
Anasikia
Unasikia?
Eh?
Daktari unafanya kazi.
Anafanya nini? Ehe.
Eh?
Sijui kama unaona kuja uonyesha hapa hivi.
Huyu daktari ako na vituko. Nini anasikia?
Ehe.
Unasikia kulala?
Wakati unaua nafsi za binadamu mwenzako, unaweka binadamu mwenzako kwa kitanda.
Unafikiri ulikuwa unafikiriaje siku?
Njeri utapona eh?
Utapona mami.
Nyamaza. Nyamaza. Tufunge macho kidogo. Tufunge macho. Tufunge macho.
Na sisi?
Funga macho wewe. Funga macho. Hamjafunga macho. Hamjafunga macho. Fungeni macho. Fungua macho. Njeri, unaniona? Mimi ni nani?
Daktari.
Very good. Bado kidogo. Hizi ngoja. Unajua hizi ni nini? Eh? Nani alikuwa anatumia?
Mimi.
Unataka kutumia? Eh?
Hapana.
Hutaki kutumia hizi?
Hapana.
Kwa nini?
Nataka kutembea.
Unataka kutembea?
Utatembea.
Kweli?
Utatembea.
Tembea mami.
Fimbo ya Musa, ninakuamuru kile ambacho kilichotendwa kwa huyu mtoto ninaregesha kwa aliyetenda. Aliyetenda alijua alikuwa anafanya nini. Ninamnyang'anya aliyetenda miguu, ninamnyang'anya sauti aliyetenda, ninamnyang'anya achanganyikiwe, tuweze kujua ni nani kuanzia saa hii na kuendelea.
Unaona? Unaona?
Unaona?
Njeri,
Mwache hivyo, mwache hivyo mwanzo, mwache hivyo mwanzo.
Ananiita.
Nasikia.
Daktari, sasa hii ndio gani? Daktari ni nini?
Daktari.
Ngoja hii mguu inarudi nguvu eh?
No.
Daktari huyo ameanza kupona.
Mwache hivyo, msimwamshe huyo.
Eh? Ngoja kidogo.
Msimwamshe, mtulie, atulie hivyo mwanzo tu.
Acha mguu irudi nguvu eh?
Unaweza kaa sasa. Kidogo tu pole pole.
Huwa ameanza kupona. Tulia tu, utapona saa hii utatembea.
Shida ni nini hawa tena?
Daktari
Unasema uwasamehe. Uwasamehe na
Mmeona aliyefanya hivi sasa?
Na alikuwa amekana kabisa.
Saa hii niko nasaidia huyu mtoto, si mama yako. Saa hii mimi nasaidia huyu mtoto.
Saidia mtoto.
Saa hii mimi nasaidia mtoto, sina shughuli na wewe.
Ameanza kusonga.
Usiniite.
Wache huyu mtoto akae hivyo. Nataka kujua huyu aniambie alifanya nini kwa hizi vitu. Ngoja. Ngoja, ngoja, kuna kitu nataka huyu mama aniambie. Na kuamrisha, sema ulichofanya kwa mtoto. Sema.
Nini nafanya?
Sema ulifanyia nini ule mtoto? Sema.
Ulifanya nini Njeri?
Ndio huyu.
Njeri, mami.
Ulimfanya nini? Ulimfanya nini?
Habari. Mami, uko sawa? Daktari.
Ulifanya nini?
Ulifanya nini?
Nilifanya. Unajua mimi daktari, kusema ukweli mimi nilikuwa nataka utajiri kutoka kwa hawa familia.
Asikuwa anasema mama uliniambia hivyo. Asikuwa anasema vitu tunafanya na baba yake.
Sasa ndio sasa nikatuma msichana huko daktari, tafadhali nisamehewe, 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 nisamehewe.
Nisamehe ukitaka kuwa
Nisamehewe daktari. Sasa kwa nini mnaniweka hapa chini? Kwa nini sikuwa ananiweka hapa chini? Daktari.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea, wewe ndio utakuwa unatumia hizi.
Daktari. Hapana daktari.
Yes, yes.
Daktari.
Yes.
Ah, very good. Ajue kutembea na hiyo vitu.
Daktari, msamaha, msamaha daktari, mimi
Sahau mambo ya miguu yako.
Angalia mtoto wangu.
Hiyo miguu imeisha sasa, itarudi sasa. Utapona Njeri.
Mimi ni mzee bwana.
Mama
Hakuna nguvu kwa mguu, hakuna nguvu.
Daktari kweli.
Kuleni kiburi yenu.
Daktari. Hapana.
Mama, tutafanyaje? Nani atakutoa hapa?
Kujeni munibebe munipeleke nyumbani kama mlikuwa mnataka hivi. Mungu wangu, mimi nitapiga nduru.
Piga.
Sasa hii ni kunifanyiaje maneno gani?
Unasikia nini mami?
Nakusikia.
Hmm?
Nakusikia.
Unasikia nini?
Nasikia.
Eh?
Unajua kuwa nasikia kitu.
Bibi.
Unasikia nini?
Bibi.
Mguu imeanza kurudi nerves.
Daktari, utaenda kwa saitani.
Msaidie mama yangu kwanza.
Daktari. Umenifanya hivi mbele ya mtoto wangu na nikaliza kwa manyasi mimi.
Unasikia nini sasa?
Hey, Njeri.
Nasikia mguu.
Njeri.
Yes, mom.
Unaweza amka?
Eh.
Ngoja kidogo, ngoja.
Sasa mnanifanya aje?
Ngoja.
Mnanifanya nini daktari?
Ngoja usimwamshe mwanzo.
Niamusheni.
Acha miguu irudi nguvu yote. Nguvu yote irudi.
Niko na nguvu.
Hebu nisaidie maji, nisaidie maji, nisaidie maji, nisaidie maji.
Unasikia vizuri?
Nisaidie maji.
Kunifanya aje?
Nisaidie maji. Mwache, mwache sasa.
Siwezi.
Miguu nasikiaje mama?
Njeri, hata unakaa chini.
Nasikia dhizi.
Mpaka unajikalisha.
Mwache hivyo.
Mpaka unakaa chini peke yako mama.
Mom, niko sawa.
Afadhali kupata mimba uzae kuliko shida kama hii.
Niko sawa.
Nipeo maji, nipeo maji na nguvu nikunywe. Mimi sitakuwa hivi.
Yaani hadi ameketi mwenyewe.
Mwenye tumekuja tumebeba
Amenikalisha chini, sio kuketi mwenyewe.
Si nimembeba hapa.
Tumekuja
Ameshindwa hata kutembea.
Hata mimi nashindwa kutembea. Mungu atamuona. Hii mimi nitakuwa naenda wapi? Nitakuwa naenda choo namna gani? Hii mguu yangu haina nguvu.
Wangu alikuwa anaenda aje?
Huwa ako na wazazi na mimi sina wazazi. Daktari nipe asanti.
Wewe.
Wewe.
Na kuamuru, na kuamuru, ninakuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru.
Hii ni kuniharibia maisha na nilikuwa nafikiria nitaolewa.
Funga mdomo wako.
Hapana, mimi sitaki kusikia hivyo. Nitakuwa nachagiwa pesa hapa.
Unapenda pesa.
Mom,
Usinikanyage.
Unasikia vizuri?
nasikia miguu yangu.
Unaisikia?
Nasikia.
Unasikia kutembea?
Utapona.
Funga macho mami, funga macho, funga macho, funga macho. Kwa nguvu nilizopewa kutoka kwa fimbo ya Musa, Narudisha uhai kwa hii miguu. Narudisha uhai kwa miguu. Narudisha uhai kwa miguu. Narudisha nguvu kwa miguu. Narudisha nguvu kwa miguu. Kuanzia saa hii miguu ishike nguvu. Yale alikuwa ameongewa kuhusu kutotembea, tunafungua, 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 tunafungua. Shiko
Ni Njeri huyu.
na mama yake, yale waliofanya itawaregelea.
Wow.
Mm.
Inarudi kwa mama, inarudi kwa mama, inarudi kwa mama,
Amen.
Back to sender,
Amen.
inarudi kwa mama, inarudi kwa mama, inarudi kwa mama, inarudi kwa mama.
back to sender. Back to sender.
Nguvu zimuishie, nguvu ziishe, nguvu ziishe, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu, nguvu zinarudi kwa miguu,
Mm. Mm.
Utapona.
nguvu zinarudi kwa miguu. Njeri, hebu kunja miguu pole pole, kunja miguu, kunja,
Mm.
Hiyo miguu imerudi nguvu.
kunja hii miguu, kunja miguu.
Hizo nerves zilikuwa zimekufa zimefufuka.
Very good. Leta mikono yako hapa. Leta mikono yako miwili.
Daktari.
Nipe mikono yako miwili.
Mama, tulia hapo kwanza.
Narudisha nguvu kwa mikono. Narudisha nguvu kwa mikono. Narudisha nguvu kwa mikono. Ninamregeshea uhai wake. Kuanzia saa hii, nguvu ya mikono iliyokuwa imechukuliwa ninairudisha. Ninanyang'anya yule mama nguvu kutoka kwa mikono. Ninamnyang'anya na kuregeshea nguvu zako. Yule mama mikono yake ianze kutetemeka. Mikono yake ianze kutetemeka. Ianze kutetemeka. Very good. Ndio hiyo. Very good. Haya. Nyorosha mikono hivi miwili.
Siko. Sina nguvu.
Guza uso nayo. Guza uso wako. Guza uso wako. Jiguze kwa uso. Tulia hivyo. Nguvu iliyochukuliwa kutoka kwa hii mwili ninairegesha. Mwachilie. Mwachilie akae peke yake.
Kwa hiyo
Mwache atulie hivyo kidogo. Mwache hivyo atulie kidogo. Unaona kazi ya mama yako? Umeona kazi ya mama yako? Umeona kazi ya mama yako?
Daktari, mponye.
Baba Njeri, ona mtoto.
Niponye nini?
mama,
Eh?
Ona mtoto.
Mpaka umesmile. Yule umeangalia na wewe umesmile. Umefurahi.
Ameona kazi mzuri. Anaumwa.
Nilikwambia kila kitu. Ama sikuongea hapa hivi. Nilisema haki itarudi kwa kila mtu.
unasikiaje miguu?
Niko sawa.
Miguu unaweza simama?
Haki ya kila mtu.
Eh.
Kama bado nimesimama kwa hii familia, kila mtu anaregeshewa haki yake.
Wacha hii irudi nguvu hii Mm.
Chukua ya maji, kunywa nguvu zinaporudi kwa mwili.
Niamuse, niamuse, niamuse.
Kunywa tena.
Mama, una nguvu ya kuamka hapa.
Kunywa tena.
Niamuse hapa. Niamuse mimi.
Very good.
Ambia daktari.
Unajisikia aje saa hii?
Nitampea pesa.
Vizuri.
Eh?
Vizuri.
Unasikia vizuri?
Mm.
Very good.
Siko.
Haya.
Ambia daktari nitampea pesa.
Tulia kwanza, atakuponya.
Nani ataniponya? Atamponya?
Niponye.
Nani?
Mimi. Niponye
Daktari,
Wacha mguu
daktari.
mponye tu.
irudi nguvu kidogo. Mm.
Daktari. Daktari, nachomeka hapa. Nipelekeni kwangu.
Niambie mami, unasikia aje saa hii?
Niko sawa.
Hmm?
Niko sawa. Naweza sikia kila kitu kwa mwili yangu.
Unasikia vizuri kwa miguu?
Eh.
Unaweza simama peke yako?
Hata energy imerudi eh?
Unaweza simama?
Eh.
Simama pole pole, hebu msaidie asimame peke yake pole pole.
Anaongea kama mtoto wa kawaida.
Pole pole.
Ya, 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 ya.
Hata ako na furaha huyu. Eh? Eh?
Jesus.
Huyu amepona daktari. Kazi yako imekamilika.
Daktari.
Ah, ana mtoto wangu amerudi daktari, anatembea.
This is very good work.
Hebu mwache, hebu tembea naye kidogo tu kwenda pale hivi. Tembea naye pole pole. Pole pole. Tembea naye kwenda huko.
Anataka nimwachilie.
Mshikilie, mshikilie tu mwanzo, nguvu irudi kwa mwili vizuri kabisa. Tembea naye.
Naweza tembea, si ndio? Sikia vizuri.
Rudi na yeye, rudi na yeye. Pole pole tu.
Umesikia kurukaruka?
Rudi, rudi kuja hadi hapa hivi.
Anasema anasikia kurukaruka.
He, hata nguvu irudi kabisa kabisa.
Songea hapa karibu, songea hapa mami. Songea hapa hivi.
Kesho utaruka ruka.
Ndiyo daktari aniamshe, nimechoka. Daktari nimechoka, niamsheni.
Hata huyu hakuwa na energy, kaa hivyo.
Mwache atembee peke yake sasa.
Hebu tembea tuone.
Pole pole tu, tembea pole pole.
Eh?
Pole pole.
Oyo.
Pole pole. Pole pole.
Unajua nilikuwa nafikiri wanamshikilia.
Hapana.
Pole pole. Rudi.
Daktari. He.
Daktari,
Kazi bora zaidi. Hii kazi ni bora zaidi.
Umesikia poa.
Nimerudi kwako. Ulikuwa unasema nini?
Akisaidia mamangu tu amke.
msaidie daktari,
Mpatie kipaza sauti tusikie anasema nini.
msaidie daktari.
Patie hiyo kipaza sauti.
Hata.
Shika mpope.
Daktari nimechoka, niamsheni.
Wacha mtoto akae hapo. Niambie ulikuwa unasema nini?
Msaidie tu amke arudi kwa hali yake.
Alafu.
Daktari, tutakulipa kila kitu, tutakupea. Hata wacha niwaambie Mama Njeri, nilikuwa nimebakia na 750 yako.
Tutamuombea.
Kesho nakuletea.
Nakwambia utarudisha hizo pesa zote.
Kesho naleta, arudi tu sawa.
Utarudisha, nilikwambia utarudisha zote.
Kesho nawaletea 700.